Ni mkuu wa wilaya ya HANANG Alimishi Hazali akizindua rasmi msimu wa kilimo 2024/25 wilaya ya HANANG.
Pigie makofi mgeni rasmi. Huyu ni mkulima mwenzetu.
Uzinduzi huo umefanyika katika kongamano maalum la maonesho ya kilimo yaliyofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Katesh, lililohudhuriwa na wakulima, viongozi wa serikali na wataalamu wa kilimo, wakiwemo wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo. Halmashauri ya wilaya HANANG inatajwa kuwa na eneo la ukubwa wa takribani ekari 250,000 ambalo linatumika kwa kilimo, huku takwimu za mwaka 2023/24 zikionyesha halmashauri ilizalisha zaidi ya tani 290,000 za mazao yote ya chakula na biashara, kama anavyoeleza mkuu wa divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi, Daniel Luta.
Tunalo eneo lipatalo ekari 250,000, takribani 250,000, eneo ambalo linatumika kwa kilimo. Lakini eneo hili uzalishaji wake kwa mwaka 2022 tumezalisha jumla ya tani takriban 225,000. Lakini mwaka uliofuata, mwaka 2023/24, tumezalisha takriban 277,000. Na mwaka jana ambao ndio unatupeleka kwenye msimu huu tumezalisha takriban 290,000. Hizo ninazozitaja ni tonnage za mazao yote ya biashara na chakula. Malengo yetu mwaka huu tunapokwenda kuanza msimu ni kuzalisha zaidi ya tani 350,000 kwa mazao yote. Sasa katika mazao hayo kwa jumla hiyo takriban asilimia 75 ni mazao ya chakula. Kwa hiyo tunayo fursa kubwa. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba uzalishaji huo unaonekana unaongezeka, lakini kwa kiwango ambacho hakitoshelezi kwa mjibu wa eneo letu na kwa mjibu wa kanuni za kilimo bora. Lengo moja la kuwa na siku kama hii ya leo ni kujipanga vizuri pamoja na wadau, pamoja na maelekezo ambayo umeshawapa, lakini ambayo na imani utaendelea kuyatoa. Moja, lengo letu ni kwenda kuboresha huduma za ugani, lakini pia kuboresha mashirikiano kati ya taasisi ya umma na taasisi za binafsi, ili pale ambapo wakulima wanahitaji huduma za kutosha na huduma za staa kule kwenye maeneo yao waweze kuzipata kwa urahisi. Na bado nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya HANANG imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kwenye eneo hili la kuboresha huduma za ugani tunakwenda kuliboresha ili tufikie lengo, na tutakapokutana mwakani tuwe na takwimu kubwa zaidi ikilinganishwa na hii ambayo tumeilenga kuifikia mwaka huu.
Pamoja na hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya HANANG Teresia Irafay amehimiza wananchi kujiandikisha kwenye daftari la wakulima la kijiji ili kupata mbegu za mahindi za ruzuku, mbolea ya ruzuku, huduma za ugani na elimu ya kuboresha mnyororo wa thamani kwenye mazao.
Niwashukuru wadau wote walioshiriki kuwezesha shughuli ya leo kufana na kufanikiwa kwa kiwango hiki. Hongereni sana wadau wote popote mlipo, Mungu awabariki sana, azidi kuwazidishia pale ambapo mmetoa kuhakikisha kwamba wananchi wetu na wakulima wetu wamepata elimu, lakini pia wamepata fursa ya kununua baadhi ya bidhaa za kilimo kwa siku ya leo. Niendelee kuhamasisha wananchi kuweza kujisajili katika daftari la wakulima lililopo katika kijiji chako unakoishi. Lengo kama ambavyo tunajua, Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake wameweza kukaa na kuona namna gani ya kuwasaidia wakulima, na namna ya kusaidia wakulima ziko njia mbalimbali ambazo zimetumika.
Mojawapo ni kujisajili katika daftari hilo uweze kupata sifa ya kupata mbolea ya ruzuku, lakini pia mbegu ya ruzuku ya mahindi. Kwa hiyo mimi niendelee kuhamasisha wananchi wa HANANG kupitia vyombo vya habari, lakini mkutano wa leo pia tutafanya mikutano mbalimbali ya hadhara wakati tunaendelea kufanya mafunzo mbalimbali baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa kukamilika. Tutatoa mafunzo mbalimbali ya namna ya kujisajili, lakini fursa mbalimbali ambazo zinatoka katika idara ya kilimo ambayo wataalamu wako makini sana. Lakini pamoja na hayo, niweze kuendelea kushukuru serikali kwa kuwezesha pikipiki, magari na mashine mbalimbali za kupima udongo. Lengo letu ni kuzalisha kwa tija na kupata faida ambayo inakwenda kumsaidia mkulima kuweza kunufaika. Na mkulima anaponufaika, na halmashauri nayo inanufaika kupitia ukusanyaji wa mapato wenye tija. Na baada ya ukusanyaji wa mapato, fedha tunazozipata tunakwenda kutekeleza miradi ya maendeleo ya elimu, afya na mambo mengine.
Mkuu wa wilaya ya HANANG Alimishi Hazali, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo, amewahimiza wakulima kutumia teknolojia kama upimaji wa udongo ili kuboresha mavuno yao.
Ndugu wadau, wilaya HANANG ina fursa kubwa ya uzalishaji kupitia sekta za kilimo kutokana na jiografia yake. Ukubwa wa eneo lenye jumla ya kilomita za mraba 3639 ambazo ni sawa na hekta 363,900. Hali nzuri ya hewa na wilaya hupata wastani wa mvua za kati za milimita 500 mpaka 1300 ambazo hunyesha kati ya mwezi wa Novemba na Mei. Hali hii huwezesha uzalishaji mkubwa wa mazao ya kilimo na mifugo. Ndugu wadau, kiwango kikubwa cha uchumi wa wilaya HANANG unategemea sekta za kilimo, mifugo na uvuvi, ambapo zaidi ya 85% ya wananchi wote wa wilaya hii. Wilaya ina eneo la jumla ekari 274,000 na pointi linafaa kwa kilimo, ambako kati ya eneo hilo hekta 1210 linatumika kwa kilimo cha umwagiliaji. Wilaya inalima mazao mengi ikiwemo mahindi, maharage, viazi, mtama, uwele, mihogo, ngano, shayiri, alizeti, mbaazi, dengu, ulezi na karanga. Mazao mengine yanayolimwa ni katamu, viungo, mboga mboga, matunda na migomba. Ndugu wadau, matumizi ya zana za kilimo yanaonyesha kuwa matrekta yanatumika kwa 85% na maeneo yanayolimwa 10% yanatumia wanyama kazi na takribani 5% panatumia jembe la mkono. Aidha, shughuli za uvuvi, urinaji asali na biashara ndogondogo na ajira mbadala zinachangia katika pato la wakazi wa wilaya ya HANANG. Ndugu wadau, dira ya serikali ya awamu ya sita ni kubadili na kuwezesha kilimo na ufugaji kuwa wa kisasa na wa kibiashara, yaani kuwa chenye mtazamo wa kibiashara, chenye tija, ushindani na zinazochangia mifumo bora ya kilimo. Na matumizi ya kilimo cha umwagiliaji wa ufugaji wa kisasa ambacho ukuaji wake unafikia wastani wa 10% kila mwaka ifikapo mwaka 2030 ili kufikia azma hii ya serikali. Inawezekana utoaji wa huduma bora za kilimo, ufugaji kupitia wataalamu wake na kuwezesha mazingira bora kwa wadau wa kilimo na mifugo kuchangia kikamilifu katika kilimo endelevu chenye tija, masoko ya uhakika, kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na mifugo na uvuvi. Mwisho kabisa, Nawashukuru wadau wote kwa ushirikiano mliotoa kwenye serikali. Nikushukuru sana mkurugenzi na timu yako yote. Nikushukuru sana afisa kilimo pamoja na timu yako ya idara ya kilimo kwa kazi kubwa mlioifanya kumsaidia mkurugenzi. Wadau wote, wakulima, wafugaji, tunawapongezeni sana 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 kwa kuja kwenye kongamano hili muhimu kwa ajili ya kilimo.
Wadau na wakulima hawakusita kupongeza jitihada hizo za serikali za kuandaa kongamano hilo, huku wakidai limewasaidia kupata elimu kuelekea msimu mpya wa kilimo na wakifurahia kupata huduma karibu katika kipindi chote cha siku mbili za kongamano hilo.
Ukitaka kuwa na mkopo benki, haitegemei eka zako kiasi chochote. Yaani kwa kiasi chochote unaweza kupata mkopo kuanzia milioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo wewe ndio utajua eka zako, utachanganua unahitaji kulima kitu gani na utatumia gharama zipi. Kwa kutumia ule mchanganuo ndipo utakapokuja benki, utaonana na mimi afisa mahusiano na tutaenda kukagua shamba na kuangalia uzoefu wako kwa kupitia akaunti yako ya benki. Ndio maana tunasisitiza kuwa na akaunti. Kwa hiyo kama ulishawahi kutumia akaunti yako ukavuna, ukaweka pesa, ukazitoa, tayari mzunguko unaonekana wewe uwezo wako ni huwapo. Kwa hata kama kuna mzunguko wa milioni 2 utaweza kukopeshwa mpaka milioni 2.
Kama halmashauri sasa hivi tuna soil scanner ambayo kwamba hii huduma tunaitoa kwamba sampuli zikija, kama ukiona hapa kuna udongo ambayo sasa hii ni sampuli ambayo tumetoa shambani. Kwa hiyo hizi sasa sampuli zinapimwa na kujua status ya eneo lake. Kama labda ni eka moja, tunajua kabla hajapata hii huduma ya afya ya udongo alikuwa anazalisha nini. Kuna taarifa zinaingizwa kwenye mfumo. Mwisho wa siku atapata certificate kama ambayo itamwambia sasa kwamba atajua kwamba kabla alikuwa anazalisha labda alikuwa anaweza kulima eka moja akapata gunia 8, lakini hizo gunia 8 inawezekana alikuwa anazipata kwa sababu alikuwa analima bila kujua afya ya udongo na mazao alikuwa analima. Sasa baada ya kupimiwa hiyo, kwa hiyo atajua kwamba kama ulikuwa unaweza kuvuna hiki, lakini kupitia afya ya udongo itamwambia kwamba ulichokuwa unakizalisha kipindi hicho ulikuwa unapataje, lakini baada ya kupata status ya udongo, kwa hiyo tunatarajia atapewa maelekezo kwamba ulikuwa unazalisha gunia 5, kwa sasa hivi unaweza kuzalisha gunia 10 au 20, lakini kwa condition 1 2 3. Mfano kama ni upungufu wa madini au zile element za katika udongo, zitamwambia kama ni nitrogen aweke kiasi gani. Mfano kama hapa una namba hiyo, kama kuna inakwambia anatakiwa aweke labda kilogramu 47 au 20, kwa sababu ile afya itamueleza. Lakini ina maana ukiweka zaidi ya hapo tayari umetengeneza mazingira ambayo pia yatakupa hasara katika uzalishaji, kwa sababu ni maana umefanya overfeeding.
Kwa kweli hili kongamano linatusaidia sana kwa sababu kuna mambo ambayo tunayeangalia ni tofauti tofauti na sana, sio sana yale ambayo tunayenunua madukani. Kwa sababu sasa hivi hapa jinsi tunavyoona na jinsi wanavyotuelezea, wanatuelezea jinsi mbegu ya aina hii unapanda kupanda kwa aina hii, na wana uwezo wa kupima udongo wa shamba la kwako na ukapata mazao mengi zaidi kuliko jinsi tulivyokuwa tunajifanyia.
Asante mheshimiwa. Tupo Baida Agri Company, tunasambaza pembejeo za kilimo, mbegu, madawa na mbolea. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wakulima namna bora ya kilimo bora ambayo itawapatia tija wakulima.
Kwa hiyo nilikuwa naye naangalia hapa, naye kuna matrekta, watu ambao wanahitaji labda matrekta, naye wana fursa ya kununua matrekta kwa kukopa, hawana shida kabisa.
Tunasambaza dawa za kilimo, booster, dawa za wadudu na fungicide, dawa za fungus. Anatumia mbolea wakati anapanda, na pia ikifika hatua ya kukuzia awe anatumia mbolea kukuzia, na ikifika hatua ya kuzalishia awe anatumia mbolea ya kuzalishia.
Serikali ingetamani, sisi tungetamani kuhusu na hii kongamano, tulitamani wangeweka ofisi yao hapa Katesh, ili tuwe tukitoka kule mashambani tunajua tunalenga mahala fulani tunaenda kuchukua pale.
Kama mkulima nimefurahia huu uzinduzi kwa sababu moja, unatuweka katika hali ya kujua kwamba tuko tayari kwa ajili ya msimu wa kilimo na pia tuko katika msimu wa kujiandaa kwa ajili ya ukulima wa kuandaa mashamba.
Kwa kutumia njia ya refinery process yanakuwa na athari kubwa katika afya za binadamu, na hili linajidhihirisha kutokana na rekodi za afya na hata wanajamii kwamba sasa hivi mtu akienda kupimwa anakuta ana pressure, mtu akienda kupimwa anaambiwa figo limeharibika. Kiwango cha mafuta ambayo tunatumia kila siku katika maisha yetu ni kidogo, lakini kinakuwa kikubwa kwa sababu asubuhi utatumia kwenye vitafunwa, mchana kwenye chakula na jioni kwenye chakula.
Kwa hiyo kama mkulima nimefurahia kwamba wilaya yetu imechukua nafasi ya kuwaita wakulima na kuwapa muda wa kuwaeleza muda wa Umefika.
Kwa hiyo kwa siku
Kwa hiyo mimi kama mkulima nimefurahia sana, na pia nimefurahia kwa sababu mbegu mbalimbali zimeletwa, zana za kilimo zimeletwa. Kwa hiyo huu muda umekuwa ni muda mwafaka sana kwa wilaya yetu ya HANANG, kwa sababu tumeletewa matrekta hapa, wanahitaji matrekta wanapata, tumeletewa mbegu, mbolea pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na kilimo. Kwa hiyo kama mkulima, hii imenipa furaha na imenipa hamasa kwamba kumbe wilaya yetu au serikali yetu inatujali sisi wakulima wa HANANG. Mimi binafsi napenda msaada ambao tupate mbegu zile za ruzuku kwa wakati, ili wakulima waweze kuingia shambani na walime kilimo chenye tija kulingana na mabadiliko ya tabia nchi na kulingana na hali ya msimu wa kilimo.
Nachukua haya, naona ndo mazuri, ndo sunflower yenyewe.
Kwa hiyo zile mbegu zije mapema za ruzuku, kwa sababu hapa sasa hivi wanachama tuko tayari, tumejiandikisha majina, lakini pia tunaomba zije mapema ili tuwahi kuingia mashambani, kwa sababu wilaya yetu ni ya wakulima.
Kumbe yanatakiwa yachujwe yabakie light gold.
Wito wangu kwa wakulima wenzangu, nilikuwa naomba wajitahidi kujiandaa mapema kutokana na hali ya tabia nchi na msimu umekaribia, watu wajiandae mapema kwa ajili ya kulima, lakini pia wasisite kufika kwenye ofisi za kilimo kwa ajili ya kupata ushauri zaidi kwa wale ambao hawajafika.
Kwa dawa ambazo zinahitajika tunaomba waboreshe, maana kuna dawa zingine huwa hazipatikani kirahisi.